Msikilizaji wa 93.3 Divine FM, ni siku nyingine tena ya Jumanne, ni kukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo leo utakwenda kujifunza juu ya mambo ambayo yanakuzuilia mema yasikujilie na maombi yako kutojibiwa. Ni somo ambalo utakwenda kujifunza siku hii ya leo. Na leo ni siku ya Jumanne, na siku ya Jumanne kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho kuna ibada ya wamama ambao wanakutana saa 9. Tunakukaribisha sana. Unao nafasi ya kwako kuweza kuchangia kwa kile ambacho kitafundishwa 0767 862775 au 0688 105435. Somo linasema mambo ambayo yanakuzuilia mema yasikujilie na maombi yako kutojibiwa. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Kwanza ninamshukuru Mungu Baba ambaye ameweza kutulinda mpaka tarehe ya leo, siku iliyo ya tofauti na tarehe ya tofauti katika maisha yetu. Na Mungu anaonyesha wema wake na fadhili zake kwetu ya kwamba ni za milele, na Mungu wetu hajawahi kutuacha wala kutupungukia. Ndiyo maana unaisikia sauti hii, na kwa kuwa Mungu amekupa kibali cha kusikia sauti hii, tutaenda kujifunza mambo ambayo yanakuzuilia mema yasiweze kukujilia na maombi yako kutokujibiwa kama ilivyo mapenzi ya Mungu. Basi niende nikamshukuru Mungu Baba ambaye amenipa nafasi nyingine au fursa. Maana yake hata kusikika ni nafasi au kibali au fursa ambazo Mungu anazitoa tuweze kutumika pamoja naye, na si wote ambao wanapata neema hii kama tuliyoipata mimi na mtangazaji. Basi na wewe unayesikia ni nafasi nyingine Mungu kakupa ili uweze kujifunza, upate faida na upige hatua ya kuyaendea mema kwenye maisha yako. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema tena mtakatifu, tena Mungu uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, uishie milele yote. Wewe ni Mungu tena ni Alfa na Omega, huna mwanzo wala huna mwisho. Kwa neno lako uliumba na kwa neno lako ulitamka, kila kitu kikafanyika. Maana wewe ni muweza, na ndani ya mikono yako kuna nguvu na uweza usiokuwa na mipaka wala ukomo. Wewe ni Mungu unayetawala milima, bahari, sayari, nyota na mwezi. Umesema ya kwamba umeweka agano na mtumishi wako Daudi ambalo halitaweza kuvunjwa kama utaweka mtu katika kiti chake cha enzi. Ukasema kama mavumbi yasivyoweza kuhesabika na hata kama nyota za mbinguni zisivyoweza kuhesabika, na uzao wake Daudi hautaweza kuhesabika. Hilo ndio agano lako ambalo umempa mtumishi wako wa Daudi, na hakuna awezaye kulivunja. Mungu, kile ulichokinena hakuna awezaye kukitangua. Mungu, ulichokikusudia kiweze kutimia hakuna awezaye kukibatilisha au kuzuia. Lakini asubuhi ya leo nakwenda kutufundisha kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kujua mambo yanayoweza kutuzuilia mema yasitujilie, na hata maombi ambayo tumekuwa tukiomba miaka miaka hatujawahi kujibiwa, nini sababu zake? Na kwa kuwa tunakaribia kumaliza mwaka, basi tunasihi Roho Mtakatifu aweze kuyafunua yaliyofichika kwa nguvu za rohoni, ili tujue, tujipatie moyo wa hekima katika jina la Yesu, amen. Yapo mambo ambayo tunaenda kujifunza, na mambo hayo yameweza kuzuilia mema yasiweze kukujilia au yasiweze kutujilia katika maisha yetu. Mambo haya yanasababisha maombi yetu yasijibiwe kabisa. Wakati unapojiandaa kumaliza mwaka, wakati unapojiandaa kupokea mwaka mpya, basi tuangalie mambo haya ili yaweze kutupa ufahamu na kutusaidia kuelewa kwamba pamoja na kuomba kwa namna gani na jinsi gani tuweze kutenda na kusababisha maombi yetu yaweze kujibiwa na hatimaye mema yapate kutujilia. Mungu alipokuumba wewe, hakukuumba wewe usifanikiwe, hakukuumba wewe mema yasikujilie, hakukuumba wewe usipewe mahitaji yako, hakukuumba wewe maombi yako yasijibiwe, lakini alikuumba ili uweze kujiliwa na mema popote pale utakapokuwa. Haijalishi uko bara la Ulaya, uko bara la Asia, uko Tanzania, uko Afrika, basi mema yatakujilia kama haya mambo yanayokuzuilia yatakuwa yameondoka kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, kanuni ya kupanda na kuvuna. Kanuni ya kupanda na kuvuna, tutaainisha au tutaelezea nini kanuni ya kupanda na kuvuna inavyoweza kusababisha mema yasitujilie au maombi yetu yasijibiwe. Pili, uchungu unaoweza kutokana na hali ya wivu au unaotokana na watu waliokukwaza na kukutendea mabaya, na mambo mengi ambayo unatendewa yanaweza yakawa ni kisababishi cha mema yasikujilie au maombi yako yasijibiwe, kwa sababu ndani yako umejaza uchungu. Na niliwahi kufundisha somo la uchungu na madhara yake na inatokana na nini, lakini leo tunajifunza hizi kanuni mbili, kupanda na kuvuna kama vizuizi, na mambo mengine yatazaliwa kutokana na hivi vipengele viwili. Kwanza, kanuni ya kupanda na kuvuna, tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22.
Mwanzo sura 8 mstari wa 22. Muda wa nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kwa hiyo majira yote unayoyaona leo ni agano ambalo Mungu alilifanya na mwanadamu alipomuumba. Na kama kuna mtu anaweza kulibadilisha au kulitangua au kulivunja ilo agano, basi yeye ni kinara cha hali ya juu. Lakini kuna kanuni ambayo Mungu amesema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kwa nini hayatakoma? Katika andiko hili tunamuona Mungu akifanya agano na Nuhu. Peke yake ndiye aliyepewa wa kwanza agano la majira ya kukoma ya kupanda na kuvuna. Baada ya Nuhu kufurahisha moyo wake Mungu kwa jinsi ambavyo alikuwa mtii na msikivu kutenda kile ambacho Mungu alimwagiza. Na kwa kuwa Mungu alifanya agano na Nuhu, akasema ya kwamba hataachilia adhabu tena au hukumu juu ya kundi la watu kwa ajili ya makosa ya mtu mmoja au kwa ajili ya kosa la mtu mmoja, kama ilivyokuwa kwa Adamu, dhambi zote kwa mtu mmoja kutenda dhambi, ulimwengu wote ukabeba dhambi kwa ajili ya huyo. Lakini baada ya Nuhu kufurahisha moyo wa Mungu na kuwa mtii na msikivu, alipobadilisha hali ya kukosa utii, akawa yeye mtii na msikivu kufanya kile ambacho Mungu alimtuma, basi Mungu akasema hawezi kuachilia tena ghadhabu yake au adhabu yake na hukumu juu ya kundi la watu kwa ajili ya kosa la mtu mmoja. Kila anachotenda mtu ndicho yeye mwenyewe anachokivuna. Ndiyo kanuni ya kupanda na kuvuna. Kama kanuni hii inafanya kazi katika maeneo mengine, ndivyo inavyofanya kazi katika maisha yetu. Kwa hivyo mtu mmoja anasababisha jambo lake ambalo lina matokeo ya yale aliyoyafanya. Kama mtu atapanda mabaya katika kipindi ambacho kimesalia, kama mtu atapanda uovu, kama mtu atapanda chuki, kama mtu atapanda choyo, kama mtu atawachukia watu, basi atavuna mabaya kulingana na kile alichokipanda. Na hii ndiyo kanuni ya kupanda na kuvuna. Ni lazima atavuna mabaya aliyoyapanda, na asitegemee kuvuna mema kwenye maisha yake yamjilie. Kwa hiyo atavuna kila alichokipanda. Mabaya ambayo mwanadamu anayafanya yanaweza yakasababisha kanuni ya kupanda na kuvuna yakafanya kazi kinyume na maisha yake. Baada ya kupata baraka akajikuta anapata mabalaa mabaya yakamjilia. Na nieleze kidogo, ukisoma habari za Nuhu, Nuhu alipomtii Mungu pale alipomwambia atengeneze safina, Nuhu alifanya kama Mungu alivyomwagiza. Hakukosea katika maagizo au maelekezo au amri aliyompa ya kutengeneza safina. Na alipomwamuru kuwaingiza wanyama wote wa kila jinsi yake, na yeye pamoja na familia yake aliingia kwa wakati ule ule. Ndio maana kila alichokifanya Nuhu juu ya ulimwengu na watu watakaozaliwa juu ya nchi, basi makosa ya mtu mmoja hayataweza kuandama vizazi vingine. Zamani ilikuwa ni Torati ya Musa inasema kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na cha nne, yale maovu yanawapatiliza vile vizazi kutokana na wale waliotangulia. Ni kweli tunakuwa na maombi ya kujichomoa kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye familia, lakini kosa la baba kulingana na agano alilolifanya Mungu na Nuhu inaonyesha kwamba hakutatokea mtu mmoja akasababisha umma wa watu ukateketea, ila yeye atavuna kila alichokipanda. Tukienda kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7,
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe unatarajia kuvuna nini mwaka mpya? Wewe unatarajia kuvuna nini baada ya mwaka mpya au kabla ya mwaka mpya? Tulisema mwaka huu ni mwaka wa mavuno, na ujumbe huu unakujilia maalumu au mahususi kukuandaa wewe kupanda mema kwa ajili ya utii wako na usikivu wako kupitia neno la Mungu, ili uje uvune baadaye mema ya kujilie kwenye maisha yako. Kupanda ni kutenda. Unapotenda jambo kwa mtu au kwa kanisa au kwa watumishi wa Mungu au kwa wapendwa wenzako au kwa taifa lako au katika huduma fulani au katika jamii inayokuzunguka, au katika kazi zako au katika biashara zako au kwa yeyote yule, unakuwa umepanda mbegu. Tuangalie watu ambao walitenda mabaya kwa watu wengine. Walipanda mbegu mbaya ambayo imezaa miba na michongoma juu ya maisha yao. Yawezekana na wewe ni mkorofi katika jamii, unawakorofisha watu wanaokusaidia, unawakorofisha watu walio jirani na wewe ambao wangeweza kukupa msaada. Kwa unapanda mbegu mbaya ambayo itakufanya watu wakuache au wakususe, ubaki peke yako na uanze kutaabika na uanze kulalamika. Kwa hivyo kile unachokitenda sasa kina hatima yake. Kile unachokifanya leo kina hatima yake. Kama wewe unatenda mambo mema kwa watu wengi, maana yake wale watu wengi unakuwa umepanda mbegu ya mema ndani yao itakayorejesha mbegu nyingi zaidi kwa watu wengine, kwa ajili yako. Na ukitenda jambo jema utavuna jambo jema. Hiyo ndiyo kanuni ya kupanda na kuvuna. Ukitenda jambo baya utavuna jambo baya, kwa sababu ndivyo maandiko yasemavyo au yanenavyo. Hii ni kanuni na ni sheria katika ulimwengu wa roho inayofanya kazi katika maisha yetu. Hebu anza kutafakari toka umeanza mwaka, ni mambo gani mema uliyowafanyia watu? Ni mambo gani mema uliyafanya kwenye taifa? Ni mambo gani uliyafanya ndani ya kanisa lako? Ni mambo gani uliyofanya kazini kwako ambayo yanaweza yakaweka alama ya kwamba wewe ulipanda mbegu njema ambayo hatima yake itazaa mbegu njema? Kwa hivyo hii ni kanuni na sheria inayoongoza ulimwengu katika ulimwengu wa roho, katika maisha ya kila kiumbe kinachoishi. Mwana wa Mungu, Biblia inasema tusidanganyike. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na kwa kuwa Mungu hadhihakiwi, chochote tunachokipanda sasa ndicho tutakachokivuna. Je, kwa Mungu wewe umepanda nini? Kuna watu ambao wamekaidi neno la Mungu, na wakati mwingine tunapohubiri au tunapofundisha wanafyolea, na wakati mwingine wanatukana, na hata tunapoonya, hata tunapowakemea wanasema wanajifanya wanajua. Kwa nini wanajifanya wao wanajua? Lakini nataka nikuambie hakuna anayejua ila kanuni ya kupanda. Sisi tunapanda mema, wewe unapanda mabaya au unapanda matusi ya kudharau au kukaidi au kudhihaki kila ambacho kinapandwa ndani yako. Lakini ujue mbegu njema tunayoipanda baada ya miaka michache ijayo itazaa wokovu juu ya maisha yako. Na hata kama wewe ni mgonjwa leo, kupitia ujumbe wa neno la Mungu ambalo tunauleta kwako, utazaa uponyaji juu ya maisha yako na utakuwa mzima au utapokea uzima, kwa sababu kile tunachokitoa ni mbegu njema ambayo inapandwa ndani yako kukuzalia afya, kukuzalia uzima, kukuzalia baraka juu ya maisha yako. Kwa hivyo hii ni kanuni na sheria inayotawala ulimwengu wa roho katika maisha ya kila binadamu anayeishi chini ya jua. Kwa hivyo ukisoma pia kitabu cha Wakorinto, tuanze na Warumi 8:13.
Warumi sura ya 8 mstari wa 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
Kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili twataka kufa. Kumbe kama wewe unapanda kwa mwili unatafuta kufa, na ukipanda kwa roho basi unapata uzima, uzima wa milele, na hata maisha yenye afya, ustawi yanatokana na kile ulichokipanda, kulingana na kile ambacho ni matokeo ya kile ulichokipanda. Na ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63.
Yohana sura ya 6 mstari wa 63, neno linasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno hayo hayo niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo Yesu alikuja kupanda katika roho ili mwili upate kuishwa. Na Yesu hakupanda katika mwili, na mambo yote aliyoyapanda aliyapanda kwa ajili ya ulimwengu wa roho, ili uweze kupokea mema katika ulimwengu wa roho, ili uje kwenye ulimwengu wa mwili. Na Injili ya Yohana sura ya 6 pale, sura ya 3 mstari wa 6.
Yohana sura ya 3 mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Wewe unapanda wapi? Unapanda wapi? Maana lazima tuwe na maswali tunaposema kanuni ya kupanda na kuvuna. Wewe unapandaje? Unapanda wapi? Unapanda nini? Hizi siku zilizosalia, maana yake lazima tutaona matokeo ya kile unachokwenda kuvuna. Na wewe unazaa matunda yapi kwenye maisha yako? Kwa hiyo ni muhimu sana wana wa Mungu kuzingatia kile ambacho neno la Mungu linatutaka tuweze kukiishi. Na kama tukiishi kinyume na matarajio ya Mungu, maana yake tunatafuta kufa. Na Biblia inatutaka tusije tukashughulika na mambo ya mwili badala ya kushughulika na mambo ya rohoni. Maana mbegu njema inazaliwa katika ulimwengu wa roho kabla haijazaliwa kwenye ulimwengu wa mwili. Kama tutashughulika na mambo ya mwili, kwa mfano hapa sasa hivi ni kipindi cha pilikapilika, cha kuuza na kununua, cha kuvaa nguo mpya, cha kuhangaika na vyakula. Kwa hiyo tunashughulika na mambo ya mwilini zaidi. Na hata hizi sikukuu zisichukue sana nafasi yako na rasilimali zako ambazo Mungu ameweza kukukirimia, kwa sababu unachokipanda kinaweza kikaleta majonzi au kikaleta furaha. Furaha ni mavuno mema, lakini majonzi ni mambo mabaya yanayoweza kutokana na kila ambacho umekipanda. Kwa mfano, kama unashughulika na mambo ya mwilini sana sana sana, we kuto kucha, nilikuwa nazungumza na wakina mama kwamba ni kweli kujipamba, kujiremba, lakini tunapaswa kujipamba rohoni. Na hata Mtume Petro alifundisha kwamba utakatifu sio wa nje, wala sio mavazi, wala sio kujiremba kwa nywele, lakini utakatifu ni mambo ya rohoni na yasiyoonekana katika macho ya mwili au macho ya nyama. Kwa hivyo tunatakiwa kushughulika na mambo ya rohoni ili yazae mtu mpya anayeweza kuwa na hatima njema kwenye maisha yetu. Na kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6,
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa lazima, si kwa huzuni, wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hivyo tuangalie sasa hizi siku zilizosalia, Zinazotabiri mwaka wa kuzaa matunda au mavuno. Ni nini ambacho wewe ulikipanda tangu tarehe 1 tunaenda mwisho wa mwaka, na sasa tunaanza kukamata mwaka mpya wa kushangaza. Manake mavuno ni kicheko na furaha vinarejea. Ndio maana unakwenda kwenye mwaka mpya ambao utakuwa unashangaza, kwa sababu kutakuwepo na kelele za furaha, vifijo na nderemo, na huzuni, kuugua vitaondoka juu ya maisha yako, kwa sababu ya ulipanda vizuri tarehe 1 na unakwenda kuvuna ile tarehe 30 ya mwisho wa mwaka. Katika kitabu cha Mhubiri kinazungumza juu ya mambo mabaya ambayo mtu anayafanya. Tusome Mhubiri 10 mstari wa 8 na wa 9. Mhubiri 10.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 8. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo.
Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake. Hata wanaochimba kaburi lazima waingie. Hakuna mtu anaweza kuchimba kaburi akiwa nje, lazima aingie. Hata anayezika lazima aingie. Anayeponda mawe lazima amuumize. Na wengi ambao tunaponda mawe kokoto, nataka niwatie moyo, hata kama utaumia, bado ni kile unachokitenda, unachokifanya kina maumivu nyuma yake, lakini mbele yake kuna faida au kuna ijara. Na yeye abomoaye boma, nyoka atamuuma. Manake kwenye boma mle kunaweza kukawemo na nyoka. Kwa lazima unapobomoa, manake kuna hatari. Yaani hapa anazungumzia juu ya hatari ya kile unachokitenda. Na mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo. Unaona, wengi ambao tumeponda mawe, tumevunja mawe, tumevunja kokoto, hakuna mtu anayetokaga salama. Lazima jiwe limponde tu, na si kwamba anakuwa amekusudia apondwe, lakini ni kwa sababu ya kile anachokitenda. Sio kibaya, lakini ni matokeo ya vile vitu ambavyo anavyovifanya ni hatarishi. Kwa mfano anasema naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo. Kwa hiyo inategemea kazi gani unayoifanya, na ina madhira nyuma yake, na pia ina matokeo mabaya. Maandiko haya yanaelezea kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Kama ukikusudia jambo baya, ukaanza kupanga namna ya kulitekeleza na kuanza kulitekeleza, jambo hilo litakuja kwako kama vile ulivyokuwa umekusudia kwa mwingine na kulitenda, ndivyo litakavyokuja kwako. Ukipenda kutukana, ujue matusi yatakurudia. Shetani anaweza akainua watu wabaya wakaanza kukulipiza kisasi juu ya yale matusi uliyomtukana mtu asiyehusika. Na kama ukimtendea mtu jambo baya, lazima lile jambo likurudie. Na tunaona watu wengi ambao ni wadhulumati. Kama we ni mtu unayedhulumu dhulumu sana, lazima utadhulumiwa. Mwizi, kama uliiba kitu, lazima kitaibiwa. Na kama ulinunua kitu cha wizi, liwe godoro la wizi, shuka ya wizi, nguo za wizi, gari la wizi, fedha za wizi, lazima ziibiwe. Chochote kile ambacho kinatokana na njia mbaya lazima kilete mabaya au kizae mabaya. Kwa hiyo lazima tuangalie hata katika ununuaji wa vitu sasa ambavyo tunafanya maandalizi ya kumaliza mwaka, kuna sikukuu, maholiday yanakuja. Angalia vitu hivyo unavinunua wapi. Kama ni vya wizi, usinunue mtaani. Manake watu wengi watakuwa wanavunja nyumba za watu, wanabomoa, wanaiba, Wanapora, wanaviuza. Wewe unasema nimepata vitu vya bei rahisi, bei che, simu ya bei che. Nenda dukani kanunue, usinunue kitu cha wizi, kitaibiwa. Ukiona vitu vinaibiwa, maana yake ni vya wizi, hivyo vimetokana na wizi. Njia mbaya iliyovileta inavirudisha huko huko ilikovileta, ilikovitoa. Kwa hivyo apandaye katika mabaya atavuna mabaya pia. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha hekima cha Mhubiri anasema, mwenye kuchimba shimo atatumbukia mwenyewe, abomoae boma nyoka atamuuma, na mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuae miti ataona hatari katika hiyo. Kwa hivyo vyote hivi ambavyo tunavifanya vina malipizi nyuma yake. Na Mungu atusaidie. Wamama muwe makini sana kuchunga ndimi zenu, kukorofisha waume zenu kipindi tunachokaribia kumaliza mwaka. Na wababa nao wakumbuke familia zao, wasisahau familia zao, manake wakiwasahau watu wa nyumbani kwao, basi watasahauliwa wakati wa uzee wao. Maana yake Biblia inasema asiyewatunza wa kwake au wa kwao ni sawa na mtu asiyeamini. Kwa hiyo ni bora uanze kuangalia walio karibu na wewe, wa kwao ni nani. Kwa mfano familia yako, ndani ya kanisa, watu ambao wako karibu na wewe, hao ndio wa kwako Mungu amekupa uweze kuwahudumia kwa moyo. Na sisi tunapofundisha au tunapoombea, hatuombei mtu kwa sababu tunamjua, hatuombei mtu kwa sababu ni wa dini yetu, hatuombei kwa sababu ni kabila letu, hatuangalii ametoka wapi, lakini tunatoa huduma kwa kila mmoja bila ubaguzi, kwa sababu tunapanda mbegu njema ambayo itatuletea matokeo yaliyokusudiwa. Kama nilivyosema, maandiko haya yanaelezea kanuni ya kupanda na kuvuna, na kila jambo ulilolikusudia kulitenda lazima litatendeka, hata kama utalipanga lazima litatekelezwa, na ukishalitekeleza jambo hilo litakuja kwako. Chochote kile ambacho unakifanya kinaanzia kwenye kuwaza, na ukishawaza unadhamiria kukitenda, na ukishakitenda kinakuwa cha kwako. Kwa sababu hii, kama hutaki kufanya mabaya ya kujilie, basi tafuta kutenda mambo mema kwa watu. Watendee mambo mema watu wote, hasa jamaa za waaminio au jamii ya waaminio. Ndio maana tunasema ndani ya nyumba ya Mungu kuna waaminio, watu wa Kristo ambao wanampenda Mungu, wamekubali kuiacha dunia, wamekuja kujenga ushirika, kuwa pamoja na wewe na mahusiano na Mungu. Wewe sasa hao ndio unatakiwa watendee mema. Kwa mfano, sasa hivi mafundi wanaoshona nguo lazima wawape watu nguo zao kabla ya sikukuu hazijatimia. Maana ukimzungusha, kuna watu wengine wanakimbia. Kuna kijana mmoja alikuwa anaoa, ameenda kuchukua nguo yake ya harusi, akazungushwa mpaka siku ya Jumamosi anakuja kuchukua nguo. Mwenye duka alishakimbia, sijui anadaiwa madeni na benki, vyerehani vimechukuliwa na hata nguo ya bwana harusi imechukuliwa. Unaona vitu vya ajabu ambavyo vinashangaza. Kwa hiyo kila pando unalolipanda lina matokeo yake. Haya, umesababisha mtu huyu hakufanya harusi yake vizuri, amenungunika, amefanya nje ya viwango na malengo yake aliyokuwa amekusudia. Haya, kuna wanaojenga nyumba za watu, mtu anataka umpigie rangi, amenunua rangi, unabeba rangi unaenda kupaka nyumbani kwako. Haya, umenunua sementi, mtu anabeba sementi anaenda kuuza. Unaona? Kwa hiyo anakurudisha nyuma maendeleo yako. Haya, umempa mbegu akapande shambani kwako kama mpunga, Yeye mpunga anaenda kukoboa na watu wa nyumbani mwake, anakula, anasema mbegu imeisha. Mapando yoyote. Na huo mpunga ukaukoboa ukawa mchele, ukaupika ukawa wali au bwabwa mnaoita au bweche, unapiga kelele tumboni hata kama ulisha utoa kama taka, lakini bado kelele za ule mpunga unapiga kelele. Chochote kile ambacho unakiiba, unachokidhurumu kinapiga kelele. Lazima tuwe waangalifu sana. Tunapomaliza mwaka tusiwe na kelele zozote zinazopiga makelele kwenye masikio, kwenye matumbo. Na unaweza ukasema mbona hujalipa kodi ya nyumba? Ni kweli naweza nikaa sijalipa kodi ya nyumba, lakini sijadhulumu. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo tunavifanya vinaweza vikasababisha matokeo mabaya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tenda mema hasa kwa jamii ya waaminio au jamaa za waaminio, ili mema yaweze kukujilia. Yaani unapomhudumia mtu wa Mungu, ukampa mtu wa Mungu chakula, ukampa mtu wa Mungu nafaka, ukampa mtu wa Mungu kitu kilicho kizuri, maana yake umetenda sawasawa na Mungu alivyokusudia, kusaidiana ndani ya nyumba ya Mungu, kuinuana ndani ya nyumba ya Mungu. Na tulisoma siku ile Jumapili kitabu cha Isaya 41, seremala sijui nani akamtia moyo, kafanya hivi, anayelainisha chuma, anayepiga kwa fuawe na hivi, wa dhahabu akafanya hivi, wote wakasema kazi yako ni njema, na wakakaza ile kazi kwa msumari ikaimarika isitikisike. Kwa wana wa Mungu tunahitaji kutenda vitu vizuri, na ndio maana Mungu ameleta redio hii ili ilete mema kwako wewe ambaye ulikuwa umesahaulika, umetupwa, umepotea, lakini Mungu akakurudisha kwa sababu ya wale ambao wanakutendea mema, wamekuombea. Unatoka hapo unaanza kuwatukana, magonjwa yanakurudia, unafukuzwa kazi, unasema ni wachawi. Waliombea watoto wako wakapona, unarudi nyuma unakutana na wambea wenzako, unaanza kuwasema magonjwa yale yanawarudia, unasema yule ni mchawi, kawaroga watoto wangu. Wakati walipokuwa naumwa hakuwepo, lakini ulipowaleta kwake akawaombea, lakini leo baada ya kutoka ukaanza kuwasema vibaya. Kwa hiyo mapando yoyote mabaya unayoyapanda, mwana wa Mungu, yana hatima mbaya. Angalia leo ulipo, mdomo wako ulitumia kwa ajili ya kukebei, kukaidi, kujeruhi watu, kusengenya, kutukana hata watu wa Mungu waliokusaidia, walikuombea. Ulikuwa uwezi, leo unaweza, unasema Mwemezi nini bwana? Divine nini bwana, tumechoka maneno yao haya, lakini hilo pando litakurudia. Kwa hivyo mwana wa Mungu, mabaya yanaweza yakakujia kutokana na yale ambayo unawaza, unatekeleza, baadaye yanakuja kuwa maisha yako. Ukipanga mabaya wapate watu wengine, ujue yatakuja kwako na kizazi chako, maana Mungu hurudisha mara saba. Wewe unaweza ukafanya mara moja, kwa hiyo Mungu anaruhusu yakujie mara saba. Hii inahusika niliishije jana, maana jana yako ndio inatengeneza leo na leo inatengeneza kesho. Juzi, jana ni juzi. Kuna kesho, kesho kutwa mtondogoo. Kuna kutoka nyuma ulikotoka na unakoenda ndiko kunakotengeneza mtondogoo au kesho, kesho kutwa mtondogoo. Kwa hivyo unakuta majira yale yamebeba vitu vinavyotokana na maisha yako uliyoyaishi, mambo uliyoyatenda, maneno mabaya uliyoyafanya, yale mabaya uliyoyapanga kwa watu, basi ndiyo yanayokuja kuwa hatima yako. Kwa hiyo inawezekana leo unashindwa kuona mambo mema yakikujilia kwenye maisha yako kwa sababu ya jana, juzi, na ulikuwa umekusudia kutenda mabaya kwa watu wengine, Ndiyo maana yamepoteza ile mbegu njema ambayo ingeweza kuleta ustawi. Kwa sababu hiyo, kama ulipanda mabaya jana, juzi au juzi jana, leo unavuna nini? Manake leo lazima uvune mabaya. Kama unawaonea watu kazini, unawaonea watu, unadhulumu watu, juzi ulidhulumu, jana ulidhulumu, leo kuna mabaya yanaenda kutokea. Kwa kuwa makini sana, na somo hili ni somo ambalo litakusaidia kujihadhari sana kupanda mabaya kwenye maisha ya watu badala ya kupanda mema kwenye maisha ya watu, ili mbegu hiyo ije ikuzalie mema ya kujilie. Kwa hiyo kama unataka mema ya kujilie na maombi yako yaweze kujibiwa, ni muhimu sana tukazungumzia maisha yetu ya nyuma. Maisha yako ya nyuma ni mambo gani uliyoyaishi? Maana yake historia ya mtu ndiyo inayo determine future yake. Labda nizungumze Kiswahili. Historia yako ya nyuma ndiyo inayoleta matokeo ya kesho. Kesho it's a future. Kwa hivyo tunaposema kuna impact au consequences au outcome, ni vitu vitatu. Impact, consequences na outcome ni vitu vinavyotokana na yale maisha uliyoyaishi huku nyuma. Na kama wewe ulikuwa unajeruhi watu kwa kinywa chako, maneno yako, unajitengenezea ukuta, unajitengenezea shimo ambalo wewe huwezi kulivuka, kuwaendea watu ambao walikutendea mema, wewe ukawageuka ukawa kinyume nao. Kwa hiyo ni muhimu ukachunguza maisha yako ya nyuma. Kama kuna jambo baya tumewatendea watu, ni muhimu sana kuomba rehema sasa kabla ya mwisho wa mwaka kufika au kabla ya mwanzo wa mwaka kuingia. Tukiomba rehema kwa Mungu, yeye ni Mungu wa msamaha na yuko tayari kusamehe. Na pia tunaomba kwa watu ambao tuliwatendea mabaya, kama bado wanaishi au wapo, na kama wako tayari kupokea huo msamaha, na kama wanapatikana, basi waweza kuwaomba msamaha ili uweze kuleta utengamano, hali ya amani kwako na hali ya amani kwa wale uliowakosea. Kuna watu wengi wanajiingiza kwa siri ndani ya kanisa. Lengo lao si kwa ajili ya Mungu, lengo lao ni kuja kuwatapeli watu ili waharibu huduma, waharibu kitu chema ambacho kinapandwa kwenye maisha ya watu. Yesu akawa anaulizwa na wanafunzi wake, Bwana, tulipita kwenye shamba la mtu tukakuta magugu yameota, ni nani aliyeyapanda? Yesu akatoa mfano akasema, shamba ni ulimwengu, apandaye mbegu njema ni Mungu, na anayepanda magugu ni Shetani, na anasubiri wakati wa usiku watu wamelala, yeye anamwaga mbegu zake ambazo zinafanana na mpunga au zinafanana na ngano. Huku kuna magugu yanaitwa mwamayo, niliyajua huko kwenye mbuga. Mwamayo yanafanana na mpunga. Mimi nilipolima mpunga kwenye shamba la Kanegere kule mbuga ya Kanegere, sasa kwa sababu ndio nilikuwa nimeanza, niliwahi kulima mpunga siku nyingi huko Tabora, sikuyaona mimi magugu ya namna ile. Sasa nilipokuwa nimemwaga mbegu, kamvua kakanyesha, mbegu zikaota. Niliporudi, nilirudi najivuna, sema mpunga umestawi, umeshonana. Kumbe mwamayo amewahi kutangulia mpunga. Kwa hiyo hizo mbegu mbaya zinapandwa na shetani, na pengine shetani anaweza akapanda mambo mabaya, ukaonekana wewe ni mbaya, kumbe ni mbegu mbaya zilizopandwa na mwamayo. Ukapata mwamayo, magugu ya mwamayo au rugobi. Mungu atusaidie sana.
Na lazima tuweze kutengeneza ili kuondoa mabaya yasitujilie kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama tunataka mema yatujilie na maombi yajibiwe, ni muhimu kuchunguza maisha yetu. Kanuni hii ya kupanda na kuvuna ni kanuni inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho, kama nilivyotangulia kusema, haiwezi kugeuzwa na maombi yako. Omba mchana na usiku, kesha, funga, acha kula, vyovyote vile unavyoweza, lakini huwezi kugeuza hii kanuni. Kanuni iko pale pale, upandacho ndicho unachovuna. Bali yanaweza kugeuzwa na sisi wenyewe kwa kugeuka, kuacha kutenda mambo mabaya kwa watu, kunena mambo mabaya kwa watu, kuwasemea uongo, kuwazushia, kuumba vitu ambavyo vinaleta mkanganyiko, faraka kwenye jamii. Kwa hivyo, wana wa Mungu, maombi yetu yanaweza yakageuzwa kwa sababu ya sisi kugeuzwa au kukubali kugeuka, kuacha kutenda mabaya au kupanda mabaya. Tunapogeuzwa sisi na tukageuka, tukaacha kuyatenda mabaya, tunaomba toba kama nilivyosema, kuomba rehema mbele za Mungu na pia kuwaomba msamaha waliotukosea katika yale mabaya tuliyokwisha watendea watu wengine. Ndiyo inaweza kuleta hali ya amani kwenye mioyo yetu. Mpendwa, unapoweka malengo yako na kupanga mipango yako ya mwaka wa sasa ambao tunauendea, na ukawa umeweka mpango wa mwaka mmoja, manake sisi kama wanadamu hatuwezi kuwa na mipango ya miaka mingi, tunakuwepo na mpango mmoja wa mwaka mmoja, manake hizi ni nyakati au majira ambayo Mungu amekubali tuyaishi, manake yameamuriwa. Kwa hiyo tunakuwa na malengo au mipango ya mwaka mmoja, au unaweza ukawa na malengo zaidi ya miaka 5. Serikali ina malengo ya miaka 5, miaka 20, lakini mtu anaweza akawa na malengo ya miaka 2, mwaka mmoja. Ni muhimu sana ukazingatia kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Unapokwenda kumaliza mwaka, nini ambacho wewe ulikilenga, ulikipanga, na leo unavuna nini au unakwenda kuvuna nini? Kwa sababu malengo yetu yanaweza yakaharibiwa na matendo mabaya tunayowatendea watu wengine. Watu katika jamii hawaishi kwa kupendana, hawaishi kwa amani. Sasa hivi ndani ya familia ni magomvi asubuhi mchana, kwa sababu kuna uhitaji. Mama ana mahitaji yake kwa mume wake hayajatimizwa, ni ugomvi. Kwa hiyo anapanda nini kwenye moyo wake? Anamaliza mwaka akiwa amevurugwa, anamaliza mwaka akiwa amemvuruga mume wake. Watoto nao wanawavuruga wazazi wao. Kuna shule zinaenda kuanza Januari, watoto wanapewa school fees, wanaenda kutumia na waume zao huko shuleni, au vijana wanaenda kuhonga mabinti. Unakuta ni mkanganyiko, faraka, magomvi, na hali ya kupoteza amani kwa watu, hasa wazazi. Mimi haya nimeyapitia. Kijana wangu mmoja tulitoka benki tukamkabidhi fedha aende kulipa, kumbe alikuwa na mambo yake mengine ya kugombea uongozi shuleni. Akachukua 100,000 akaenda kuhonga ili wamuite presida wa shule, na kweli akashinda, Rushwa. Kwa hiyo tukagundua tabia na mwenendo wake ni wa kutaka uongozi wa ufisadi. Tukamuonya na ilimsaidia, tukamwambia hata ukienda chuo kikuu usijishirikishe na mambo ya uongozi, yaache kwa sababu yanaweza akakuingiza kwenye mambo mabaya. Kwa hiyo tunakuta tumewakosea wazazi. Wakati wanatusomesha unamwambia pesa imepotea, kompyuta uliyoninunulia imeibiwa, kumbe umehonga au umeiuza kwa sababu ya mambo ya anasa. Unaacha shule unaenda kwenye mambo ya anasa, unaenda kujirusha. Wengine wanatoroka kwenye dormitory, wanaenda kuruka huko kwenye madisco. Ikifika mwisho wa mwaka, matokeo ya mitihani anasema mwalimu hakunisahisha au yalipotea. Unakuta ni vitu ambavyo vinaweza kumtengenezea mtu maisha mabaya. Hatima yake anapomaliza shule yuko sufuri, amekuwa failure kwa sababu ya kupanda mabaya. Na adui anapanda mbegu mbaya za magugu ya mwamayo na malugobe kwenye maisha yake. Kwa hivyo kama umewakosea wazazi, umemkosea yule anayekufadhili. Mtu anakufadhili, anakulipia karo ya shule, unasema sijalipa, oh nadaiwa, we kila siku ni kudaiwa. Unamfilisi huyo mtu, unamfilisi baba yako, unamfilisi kaka yako, ndugu yako au dada. Anakusomesha, anajitahidi kukopa mikopo kwenye vikundi, mwisho anamnyang'anya hata nyumba au vyombo, makochi. Umeleta faraka kwenye mji. Unaweza ukaharibu hata ndoa ya mtu. Kwa hiyo mambo haya mabaya tunayoyapanda kwa watu yanaweza akachangia kuharibu kesho ambayo tunaitarajia. Kwa hivyo malengo yetu ni muhimu sana tukazingatia kanuni ya kupanda na kuvuna. Nini ambacho umekipanda? Nini unachokwenda kuvuna? Kwa hivyo yale tunayowatendea wengine, pia tunaweza kufikia malengo yetu iwapo tutazingatia kanuni hii kwa kuwatendea watu wengine mema. Jitahidi katika kipindi hiki cha kumaliza mwaka uwagawie watu vitu, na unaweza ukawa na nguo ambazo huvai, ndio wakati wa kuwapa sasa watu wavae. Viatu ndio wakati wa kuwagawia watu viatu. Unapotoa vitu unapata vingine zaidi. Mimi niligawa viatu, mashati mazuri, lakini nilikuja kupata nguo nyingi zaidi. Kwa hiyo unapofika kanuni ya kutenda mema, yani kupanda mbegu njema kwenye maisha ya watu, utarajie kuna mavuno mazuri. Na kuna watu ni wachoyo, kukupa mtu chake mpaka kiozee humo ndani. Sasa nitawapa ndugu zangu, nitawapa wadogo zangu. Wewe guswa, wape watu vitu. Biblia inasema wapeni watu vitu, ndipo mtapewa ninyi kujaa na kushindiliwa hata kumwagika. Aliye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata kila alicho nacho. Hiyo ni kanuni ya wingi, ya maongezeko, ya mazidisho kwenye maisha ya mtu. Ninakufundisha somo hili ili ukumbuke kile ambacho nakipanda sasa kina matokeo mbele. Kama wewe unaoa wanawake unawaacha, unaoa huyu unamwacha, unalala na huyu unaacha, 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 unaacha. We ni mtu wa kuacha, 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 kuacha. Na tutaona matokeo ya hili somo huku mwisho. Tabia zinazozaliwa na mambo yanayozuilia mtu asiweze mema yasimjilie. Wewe kila mwanamke kila mwaka unaoa, kila mwaka unaoa, kila mwaka unaoa, au unaolewa na wanaume au mwanaume unamuibia. Kuna wanawake wengine ni wezi kabisa, kazi yao ni wizi. Yaani akishakaa na mtu anamuibia fedha, anamuibia, anamdanganya. Unaweza akakwambia nimepata mimba, nina ujauzito wako, Naenda kliniki, kumbe ni mwizi, anataka kumuibia mtu kwa sababu ana kiu ya mtoto, hajazaa, anataka mtoto, lakini anaweza akafunga hata mafurushi kwenye tumbo ili aonekane ana mtoto, ana mimba. Yote hayo ni mapando ya Ibilisi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo malengo mazuri yanaweza kutofikiwa kwa sababu ya mbegu mbaya uliyoipanda. Mavuno mabaya yatakuwa kikwazo kwako cha kufikia au cha kutofikia malengo yako mema. Unaweza kuwa na malengo mema, lakini mbegu gani uliyoipanda ili uje uvune kupitia malengo hayo? Kama umewaharibia wenzako biashara zao, kesho na wewe biashara yako itaharibiwa. Kama wewe ni kumchongea kwa mwenye nyumba ili afukuzwe au apewe notisi, asifanye kazi yake kwa utulivu, we kazi yako ni kuchongea tu mpangaji mwenzako, hafagicho, sijui nini, anajidai sana, oh na hivi, wewe mchongee, jenga ya kwako. Usikalie kuchonga chonga watu wafukuzwe kwenye nyumba au kwenye maduka ya biashara. Huwezi kunufaika na chochote. Kwa mfano, hata mtu akiondoka kwenye chumba hicho, huwezi kupanga wewe, wala huwezi kulala vyumba viwili kwa wakati mmoja. Kama ni huduma, umeharibu huduma za watu, umewasema vibaya watu, fulani ni mchawi, fulani ni hivi, fulani Freemason. Yaani wewe kazi yako ni kupanda mbegu mbaya kwenye mioyo ya watu. Baada ya kumhubiri Kristo awabadilishe watu maisha yao, unahubiri vitu vya kishetani. Kwa hiyo na wale watu unawaambukiza mbegu za shetani, za kuamini shetani baada ya kumwamini Mungu. Kama ni kazi, umeharibu kazi za watu, umefukuzisha watu kazi, ujue na wewe kazi yako itaharibiwa, biashara yako itaharibiwa, huduma yako itaharibiwa. Kama umeharibu familia ya mtu, umefarakanisha familia ya mtu, wewe unachongea maneno, watu wanagombana, unamuita mke wake, njoo nikwambie mama fulani, mume wako nilimuona yuko mahali fulani na mwanamke fulani. Mwanamke yule anaondoka, kumbe sio, ni maneno ya uzushi ya kuzua. Ujue na wewe ndoa yako itavunjwa. Na ikivunjwa usilie wala usimwendee Mungu kumuomba Mungu akurejeshe ndoa. Ndoa ngapi za watu umevunja? Ndio maana unakuta watu wengi wanasema nimekimbia na mwanaume, sijui mwanaume anitaki, amenitelekeza. Pengine na wewe ulimtelekeza mtu. Ndio mavuno. Unapomtelekeza mtu na wewe utatelekezwa. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Kitu chochote kile ulichokiwekea mkono wako ili kumharibia mtu mwingine, kesho na wewe kitu hicho hicho kilicho chako kitaharibiwa. Ndio maana nimesema kama wewe uliiba ukaweka nyumbani mwako au ukauza, vile vitu vyote vilivyoibiwa vikauzwa huwa vinaibiwa. Na mwizi aishi kuibiwa, lazima aibiwe. Angalia ndani ya maisha yako kuna spirit ya wizi, spirit of thieves, ya wizi, uharibifu iko ndani ya huyo mtu. Ukiona ni mtu anayeiba au anayependa kununua vitu vya wizi, yaani hiyo tabia haiwezi kumwacha. Mungu atusaidie. Kama utafanya mabaya kwa mwenzako katika chochote kile unachokifanya, anachokifanya, ujue Muda utafika na wewe chako kitaharibiwa. Hata kama utakuwa na malengo mazuri, mipango madhubuti katika hicho unachokifanya. Angalia leo. Ndio maana nimekuambia lazima tuangalie maisha yetu ya nyuma. Tuombe rehema, tufanye toba kabla ya mwaka mpya kufika, ili usije ukaharibiwa ukaanza kulalama au kulaumu watu. Ni muhimu sana kuzingatia hilo. Malengo mazuri na mipango mizuri bila kufuata kanuni ya kuwatendea watu mema haiwezi kutimia kamwe. Kuna watu hapa walikuwa na mapesa mengi, wamekimbia mpaka nyumba zao, wamekimbia mpaka miaro, wamekimbia mpaka nyumba zao. Wengine wamekimbia hata planti zao za kuchujia dhahabu. Lakini kwa nini walikimbia? Ni kwa sababu walikuwa wanapenda kunyang'anya watu vitu vyao. Unafika wakati hata kama ukija kanisani kuombewa, ndugu, usikimbilie kanisani kujificha eti kwa sababu unadaiwa kitu ulichodhulumu au uliiba. Mungu anaweza akakurehemu tu kwa sababu ya kusudi fulani lililo jema kwa ajili ya ufalme wake. Lakini kama wewe ni umekuwa expired, unapwaya somewhere, yani unapwaya, huwezi kutumika na Mungu hawezi kukutumia, deni lile litapiga kelele, jambo lile ulilomtendea mtu linapiga kelele. Kwa mfano, umeajiriwa mahali au umetumwa kuaminiwa kusimamia shamba la mtu, unamuibia, uendi kusimamia. Wewe kazi yako ni kutuma simu, jamani, leo nadaiwa milioni, leo nadaiwa 500,000, leo anatuma, anatuma, akija kufika anashika mdomo, anashangaa. Sio kushangaa, ni kuduaa, kwa sababu mtu aliyemtegemea aweze kuwa jicho lake, kuwa msimamizi. Watu wengi wanashangaa kwa nini Mwemezi yuko masaa 24 redioni anasimamia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akakulelea mtoto wako. Kwa hiyo kama wewe uliyebeba mimba miezi 9 huoni uchungu, wewe huyu ambaye hajabeba mimba miezi 9 anaweza aje akaona uchungu? Lakini tuna watu waaminifu ambao anaweza akakulelea pia. Mungu atusaidie. Uwezekano wa kutovuna hicho kibaya ulichokipanda upo iwapo utaenda mbele za Mungu kwa kujua kabisa, kudhamiria, kukubali na kuungama yote ambayo uliyatenda na kutaka rehema kwa Mungu. Yaani hilo ndio suluhisho. Hakuna suluhisho jingine linaloweza kukuondolea mabaya yasikujilie kwenye maisha yako bila kwenda mbele za Mungu kuomba rehema. Mwizi asikimbilie kanisani kujiponya. Aombe rehema na waombe msamaha aliowaibia. Kwani ukipata nafasi ukasema, jamani, mimi nimeacha kuiba, nimeacha kudhulumu vya watu, kama aliyofanya yule Zakayo. Zakayo alipomuona Yesu akapanda juu ya mkuyu, na alipopanda kwenye mkuyu, shida yake ilikuwa ni kutaka kumuona Yesu aliyekuwa ananenwa au anahubiriwa huko mitaani. Yesu alipomuona juu ya mkuyu akamwambia, shuka, leo mimi ni mgeni wako nyumbani kwako. Na alipofika nyumbani kwa Zakayo, Zakayo akaomba rehema mbele za Yesu, manake Mungu amefika nyumbani kwako, unasubiri nini? Akaenda akatoa pesa zote alizokuwa amewaibia maskini, akawagawia maskini. Anasema chochote nilichomdhulumu mtu namrudishia mara mbili. Manake alikuwa ni tajiri ingawa alikuwa ni mfupi. Kwa hiyo hebu yachunguze maisha yako ya nyuma, angalia kama kuna mabaya uliyowatendea watu wengine. Najua hili somo litakufanya wewe uthink in deep, yani ufikiri kwa kina, uzame. Na hata kama ulikuwa na kafuraha furaha kataisha, lakini ndio nafasi ya kutengeneza furaha na kicheko kwenye mwaka mpya wa kushangaza. Maana utaingia kwa uhuru. Mtu anapoachiliwa minyororo au kamba alizokuwa amefungwa au pingu, anatembea kwa uhuru. Na wewe najua utawekwa huru. Basi ni vema ukatubu au ukatubia yale ambayo umeyafanya, ukaomba rehema kwa Mungu. Na kama hujui namna ya kuomba, utaomba na mimi sasa hivi, alafu baadaye ndio tutaenda kwenye ile kanuni ya pili. Sema: Mungu Baba uliye mbinguni, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Wewe ndiye utakasaye maovu yetu, wewe ndiye unayesamehe dhambi zetu. Wewe ni Mungu uliyejaa rehema na kweli, Mungu utendaye haki na hukumu pasipo na upendeleo, wala uangalii sura ya mtu wala uangalii umbo lake. Sasa ninakuja mbele zako Mungu, nimetambua ya kuwa kuna mabaya niliyowatendea watu wengine. Baba wa mbinguni, ninaomba unisamehe. Piga kifua kwamba ninaomba unisamehe, kwa sababu kwa kufanya hivyo nilipanda pando baya kwenye maisha yangu ambayo yamenizulia mabaya au yamefanya mambo mabaya yanijilie kwenye maisha yangu. Siku ya leo na siku zijazo, maneno mabaya, mapando mabaya yanaleta mbegu siku zijazo, ni matokeo ya kile ninachokwenda kuvuna. Mungu Baba, nisamehe na uling'oe pando usilolipanda wewe katika maisha yangu, kwa sababu ulisema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni wewe utaling'oa. Ng'oa sasa mapando yote mabaya ya uovu, ya dhambi, ya maneno mabaya, ya wizi, ya dhuluma, ya ujambazi, ya utapeli, ya ulaghai, fitina, wivu ndani ya maisha yangu. Baba, ng'oa mapando yote kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kung'oa kila pando kwenye maisha yangu. Amen. Sema amen. Twende sehemu ya pili, uchungu. Uchungu huu upo katika namna mbili. Uchungu unaotokana na wivu. Mpendwa, kuwa na wivu kwa ajili ya mafanikio ya mtu mwingine ni jambo baya kabisa. Ukiona mtu anajenga nyumba alafu wewe moyo unakuuma, unajitengenezea kaburi ambalo litazika mema yasije kwenye maisha yako. Usimuonee mtu wivu mwingine kwa sababu ya mafanikio yake. Na kama mtu amefanikiwa, mbariki, kwa maana yake Mungu amembariki. Mungu kama amembariki mtu, usimlaani. Aliyebarikiwa amebarikiwa tu. Ukimlaani unalaaniwa mara saba. Ukimbariki unabarikiwa. Huwezi kumlaani aliyebarikiwa, unambariki aliyebarikiwa. Ndiyo kanuni. Na ukimbariki aliyebarikiwa, na wewe unabarikiwa, hata kama wewe ni mtu mbaya. Kwa sababu unapofanya hivyo unajitengenezea sababu za wewe za kutokufanikiwa. Ukimwonea mtu wivu kwenye mafanikio yake au maendeleo yake. Kuna watu wengine wanatengeneza kesi. Anamzulia mtu kesi, au analeta majambazi wanabomoa duka, au yeye anashiriki kwa mikono yake kuiba vitu vya mtu kisa anataka amkomoe. Ndugu, unapomuibia mtu aliyepakwa mafuta, Mungu amemuokoa, yani ni kama umechukua mapipa ya mafuta unamiminia ili ang'ae.
na unamwaga baraka juu yake. Ndugu, hata kama umeibiwa jana juzi, usisikitike wala usifadhaike. Hata kama watu wamekuhamisha kwenye hiyo nyumba, Mungu anakutengenezea nyumba nyingine inakuja. Biashara yako inaenda kukua zaidi. Hata kama watu watakupandishia kodi, maana yake wanakuambia wewe unaenda kupata kodi, kupata nyumba ya kwako zaidi ya ile unayokaa. Kwa hiyo unaona uchungu wenye wivu au unaotokana na wivu ni jambo baya sana sana. Nilikuwa naona wenye nyumba fulani wakiona wapangaji wamepika nyama kila siku, kodi inapanda, bili ya maji inapanda, bili ya umeme inapanda. Unasema kwa kweli. Vikao kila siku mnaitiwa vikao na mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, mnasimangwa kisa nyama. Mnapika vitu vizuri vinavyonukia. Ukinunua kakochi atatuma watoto waje wachorechore kwa kalamu hilo kochi. Unajiuliza mtoto kwa nini kaja na kalamu kuandika? Katumwa. Wivu. Uchungu unaotokana na wivu mpaka anapanda mbegu kwa watoto wadogo. Hao anakuja na wembe kabisa, anachana. Ukimpiga mwenye nyumba anakuja. Hey, ni vita hapo inaanza, mnashikiana migongo. Tena kama wamama ndio awe mwenye nyumba. Hii kazi mtaani. Anakufungia kibwebwe, utakoma na kweli unakoma, anakutafutia hata wezi wanabomoa duka lako. Kisa uchungu wenye wivu wa maendeleo ya mtu, mafanikio ya mtu. Lakini wewe unayefanyiwa hayo, mambo mema yanakuja kwenye maisha yako. Ndio maana mwaka kesho ni mwaka wa kushangaza. Usimuonee mtu wivu aliyefanikiwa, kwa sababu unapofanya hivyo unajitengenezea wewe kutokufanikiwa. Laana itakuja juu yako, mambo mabaya yatakuja juu yako. Laana inaweza ikavunjwa kupitia maombi. Laana hii inavunjwa kwa wewe kwa kutubu na kugeuka. Tuone mtu aliyekuwa na wivu au uchungu wenye wivu mbaya kama Kaini. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka 12.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamua. Mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mstari wa 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mstari wa 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mstari wa 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakapokuwa mtoro, utakuwa mtoro na mtu Asiye na kikao duniani.
Tunapoanza kufikiria kwamba mambo yetu hayatunyokei kwa sababu ya watu wengine, hapo ni uchungu unaanza kuingia kwenye mioyo yetu. Tunamuona Kaini anaona mambo yake hayakunyooka, anaanza kumuonea ndugu yake Habili wivu. Uchungu unaozaa wivu wa kuua kabisa. Na hapo tunaanza kuzuilia mema yasiweze kutujilia, manake tunaanza kumwangalia mtu. Kwa mfano hapa unaweza ukakuta tunafanya kazi pamoja hapa kwenye huduma mbalimbali ndani ya kanisa, wakamuona mtu labda anafanikiwa, yuko karibu na Mwemezi, wakaanza tena kumtengenezea dhambi, uchungu, wakaanza kuwa na uchungu, wivu, kumfitinisha, wanajitengenezea mabaya ili mema yasiwajilie kwenye maisha yao. Wivu huweza kufanya mtu afikiri kwamba mambo mema hayawajilii kwa sababu ya mafanikio ya watu wengine. Tasema sisi sasa si unajua matajiri ndio wanyonyaji, wanatunyonya. Wivu hufanya watu wafikiri kwamba mambo mema hayawajilii kwa sababu ya mafanikio ya watu wengine, lakini jambo hili si kweli, sio kweli. Kwani ukitenda mema, mema yatakujilia kabisa. Yaani wewe fanya mema, kaa kwenye kanuni ya kupanda mazuri, utavuna mazuri. Hiyo ni kanuni. Sasa unapopanda uchungu ukazaa wivu hadi kuua au kukorofisha mtu, basi ujue kwamba mambo mabaya yanakuja. Mtu mmoja alikuwa anasema alipoanza kuwa na fikra ya kuwa afanikiwi kwa sababu ya mtu fulani, wivu uliingia ndani yake. Na wivu ni hasira inayoamua mtu uliyemuonea wivu. Unaweza kuamua kumuua kama alivyofanya Kaini. Unaweza usichukue kisu au usichukue bunduki au usichukue silaha nyingine yoyote ili kumuua huyo mtu, lakini pale unapokuwa na wivu dhidi ya mtu mwingine, tayari umekwisha muua tayari. Kuna watu hapo wanasema mimi namchukia fulani, yaani wewe ni muuaji. Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Na lazima kuna sababu ya kumchukia. Ni mbegu iliyopandwa na yule muovu. Pengine unaona mafanikio yake, na ndio maana watu wengi wanaogopa kutaja mafanikio yao au kushuhudia kwa sababu ya ile asili ya wivu unaotokana na uchungu wa kuona mwenzake anafanikiwa. Na kule kufikiri, kuwaza, kuanza kumwonea mtu wivu, tayari umeisha muua kuliko mtu ambaye angeenda kuchukua bunduki au kisu. Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ndani ya moyo wake ni muuaji. Na kwa sababu hiyo laana iliyonenwa na Mungu kwa Kaini inaanza kufanya kazi kinyume chako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo pale tuliposoma mstari wa 9 na 12, ile laana iliyotamkwa, laana inafunuka kwenye ardhi, inaanza kutembea, unaanza kuwa mtoro, na kila mtu anayekuona anakuona kama ni adui wa watu wote duniani. Ardhi kwa upande wake wakulima, ardhi kwa upande wa wakulima ni ardhi yenyewe. Kwa wafanyabiashara ni biashara yao yenyewe. Kwenye taaluma ni taaluma yao wenyewe, ndio ardhi yenyewe, mahali ambako imefunukia. Turudie hapo ule mstari wa 9 na wa 12. Bwana akamwambia
Mwanzo sura ya 4
Mstari wa 9.
Mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti ya damu ya ndugu yako.
inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo analaaniwa kwa sababu ardhi imefumbua kinywa chake kwa ajili ya damu ya ndugu yake Habili aliyoimwaga, inamlilia Mungu. Na ukiangalia majibu ya fedhuli ambaye aliyajibu Kaini, ndivyo na watu wabaya wanavyojibu. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kwani mimi? Na hata ukiangalia baba yetu Adamu alimwambia, si huyu mwanamke ndio aliyenifa, si huyu nyoka. Kila mtu anamrushia mwenzake dongo. Kwa hiyo ardhi kwa upande wa wakulima ni ardhi yenyewe, kwa wafanyabiashara ni biashara yao wenyewe, ndio inayofunua mdomo kumeza ile laana iliyotamkwa. Taaluma hivyo hivyo, kazi ni kazi zao, kwa wenye huduma ni huduma zao na kadhalika. Kwa hivyo unapomchukia mtu au kumuonea mtu wivu, ndugu yako unakuwa umemuua tayari, na shughuli yako inalaaniwa kama ilivyolaaniwa ardhi ilipofunua kinywa chake kupokea damu ya Habili. Inakuwa haikuzalii matunda, itakataa kabisa kukuzalia matunda. Huo ni uchungu unaotokana na wivu, unaozaa wivu wa mafanikio. Kuna uchungu unaokuwa nao kwa sababu ya mtu au kwa sababu ya watu wamekutendea mabaya. Unaona mtu unamshikilia kwa sababu alikutendea mabaya. Kwa mfano mabinti, mtu alikudanganya kwamba atakuoa, kuzalisha. Usikae na ule uchungu wa yale mabaya uliyotendewa. Mungu anakupa faraja nyingine. Uliachwa na mume, usikae na huyo mume kila saa umemshikilia, aliniacha. Hiyo inakutengenezea mambo mabaya au mambo mabaya kujilie. Wapo watu waliokutendea mabaya na watu hawa hawatakosa kuwepo duniani. Unaweza ukamfanyia mtu jambo jema, lakini akageuka akawa ni adui yako. Watu hawa watakoma katika dunia, wataendelea kuwepo. Wapo watu ambao wanaokwaza watu wengine, wanawaudhi watu wengine, wanaudhi makundi ya watu wengine pasipo kukusudia. Kuna mtu mwingine anafanya makosa lakini hajitambui, anashangaa anafanya makosa, anajibu ovyo, anakwaza mtu, sio yeye, hajakusudia, lakini yuko hivyo. Lakini kazi inabaki upande wa watu. Sisi tunaoudhiwa, wewe unayeudhiwa unachukua hatua gani ya kusamehe? Au tunaporuhusu ule uchungu wa kutendewa yale mabaya, unaendelea kuyabeba yale mabaya? Usikae na uchungu ndani yako na ukaanza kusababisha nguvu ya uharibifu ikufuate na kuanza kufanya kazi katika maisha yako. Nguvu hii itakuwa inapingana na mema yanaweza kukujilia kwa kuachilia mabaya yaweze kukupata kwenye maisha yako. Kwa hata kama watu walikutendea, waache, wasamee. Kuna lugha inasema let them go. Kwa lugha ya Kiingereza au Kisukuma, let them go. Unaona, waache waende. Maana yake waache waende, umewaachilia, umewatoa kwenye moyo wako, waache. Na kuna watu ambao wana chuki. Jamani, sijawahi kuona. Yaani mtu anamshikilia mtu miaka hasamei. Na watu wale wanakufa kwa magonjwa ya ajabu. Ya ajabu. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana ukaepuka kuwa na uchungu moyoni mwako. Na iwapo itatokea ukawa na uchungu, basi ni muhimu ukaomba rehema mbele za Mungu na kuachia, ukaondoa uchungu, na ndani ya moyo wako ili uweze kuwa huru au kuwekwa huru. Mpendwa, kama una uchungu unaotokana na wivu au unaotokana na kuudhiwa na watu wengine au kukwazwa na watu wengine, basi geuka ukaachilie uchungu wako na uombe rehema pia kwa Mungu, na Mungu atakusamehe kabisa. Usipofanya hivyo, usitarajie mema ya kujilia kwenye maisha yako, tarajia mabaya kukujilia. Na twende hatua nyingine, kwa sababu muda bado upo kama dakika 10 hivi. Tutavunja roho za uyatima ambazo zinazaliwa na mambo yanayozuilia mema yasitujilie. Unatakiwa uvunje roho ya uyatima kwenye maisha yako. Utapata uhakika, jumulisha ufunuo wa kuishi maisha ya mafanikio na uponyaji wa nafsi na mwili wako. Kwa hiyo ile roho ya uyatima iliyokukalia wewe, maana yake mtu yatima huwa anajifeel loneliness, yani ule upweke kwa sababu ya roho ya uyatima ambayo inazaliwa na roho ya kukataliwa. Tusome kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Yoshua sura ya kwanza
Mstari wa kwanza na wa pili.
mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Amekufa bwana wake. Joshua hakuwa mtumishi wa Mungu. Aliyekuwa mtumishi wa Mungu ni Musa. Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. Huyo baba yake amefariki, amebaki yatima, na Mungu anampa kazi ya kupeleka jeshi la Bwana katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo Yoshua alipata wakati mgumu kwa wito wake baada ya kupewa nafasi ya kuwaongoza wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi ambayo ilikuwa ni nafasi ya Musa baada ya Musa kufa au kufariki. Wana wa Israeli walimpa Joshua masharti magumu kwamba sisi tutamsikiliza Mungu aliyekuwa pamoja na Musa awe pamoja nawe. Umeona? Hawataki kumsikiliza Joshua, wanataka wamsikilize Mungu aliyekuwa pamoja na Musa. Mimi nilipoondoka kanisa la Dar es Salaam, wale waliokuwa wa kwangu wote wameondoka, wote. Mchungaji alipoondoka ameenda sehemu nyingine, wale wa mchungaji yule wameondoka, wamebaki wa mchungaji yule. Umeona watu walivyo? Kuna wachungaji, kuna Wakristo wa wachungaji na kuna Wakristo wa Mungu ambao wanamfuata Mungu. Kama tulivyomsikiliza Musa kwa mambo yote, hiyo ni Yoshua 1:17, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe Bwana Mungu wako, tutakavyomsikiliza Bwana Mungu wako, na awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na Musa. Kwa hiyo Yoshua alipata wakati mgumu mgumu sana, maana walikuwa na mazoea sana na Musa, na ndiye waliyekuwa wamemuweka katika mioyo yao. Kama hivi Mwemezi leo, Mwemezi akiacha kipindi cha Pata Ufahamu au kifungua kinywa, akaja mtu mwingine, wale wasikilizaji wote wanaanza kuondoa mioyo yao kwa huyo mtu anayekuja. Mstari wa sura ya 3 mstari wa 7. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Mtu wa Mungu unayefuatilia Ujumbe huu au somo hili. Hakuna kitu kibaya kama ukapewa nafasi ya kuiongoza familia yako ukiwa ndio mkubwa wa familia yako, alafu ndugu zako na wadogo zako wasikukubali. Ndio maana tunaomba Mungu atupe kibali katika maeneo yote ya maisha. Yaani ukikataliwa ndugu, ukawa na roho ya uyatima, hii ni kazi. Hakuna kitu kibaya kama kupewa kuongoza ofisi ambayo kuna mtu aliye anakubalika zaidi kwenye hiyo nafasi, alafu ukakosa msaada wa Mungu. Ndio maana mbeba maono Mungu anamlinda asife ili yale maono yatimie. Mtu asiye na maono akisimamia jambo linakufa kwa sababu sio maono yake. Mtumishi wa Mungu Daudi naye alifuatiliwa na roho ya uyatima au roho ya kukataliwa kutoka kwenye familia yake. Roho ya kukataliwa kwa Daudi inatokana na pale nabii Samueli alipotumwa kuchagua kiongozi kutoka kwenye nyumba ya baba yake Daudi, Yese, kwenda kumpaka mafuta au kumtia mafuta awe mfalme wa taifa la Israeli. Mzee Yese aliwaita watoto wake, alikuwa anawaamini ya kuwa wanaweza wakawa wafalme juu ya taifa la Israeli. Lakini Daudi alikuwa mchunga kondoo huko msituni, anakaa msituni. Kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 13, utasoma mwenyewe. Tunaona kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wako wapi hapa? Naye akasema amesalia mdogo wao, kwenye mstari wa 11, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa atakapokuja. 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Alikuwa na roho ya kukataliwa, ndio maana alikaa huko huko msituni kila wakati. Angalia watu ambao walikuwa nje ya familia, walitolewa nje ya familia, wakakulia kwenye mazingira tatanishi ya kutokupendwa na baba zao. Ndio Mungu anawainuaga kama wakina Mwemezi. Mungu anakuinua wewe hapo ulipo kwa sababu ulikataliwa. Ile roho ya uyatima ikikuondoka, ndugu, Mungu anaona kuna kitu cha thamani ndani yako. Namna ya kushughulikia roho ya kukataliwa, kwa sababu ya muda labda niseme kidogo. Roho ya kukataliwa huwa inashughulikiwa kwa njia ya maombi. Roho ya kukataliwa hushughulikiwa katika maisha ya mtu, huwa kinatokea kitu kinachoitwa kibali. Kibali ni muhimu. Kabla hujamaliza mwaka, ombea vibali, ombea kibali chako cha maisha yako mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kazi yako, shughuli zako za mikono unazofanya, omba kibali. Kibali ni muhimu, ndicho kinaondoa roho ya kukataliwa juu yako. Mtume Paulo alikuja kugundua kuwa pamoja na neema aliyokuwa nayo au aliyopewa ya kuhubiri mataifa habari za Yesu Kristo, ila alihitaji sana msaada wa maombi ili kila ambacho Mungu amekiweka ndani yake kipate kibali kwa mataifa. Mimi nikwambie, unavyoniona hapa au unavyonisikiliza, na najua unaniona, niliomba kibali, sikuja mwenyewe, na ningekuwa nimekuja mwenyewe nisingekuwepo, na wala mema haya ninayofanya kwa ajili yako yasingeweza kukujilia kama ningejileta. Maana kuna watu wengine wanajileta. Niliwahi kufundisha usiitike kabla hujaitwa, na wala usiende kabla hujatumwa, na wala usitende kabla hujaelekezwa ukapewa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi. Utasoma kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 30 hadi 31. Mungu aliporuhusu uzaliwe wewe, Akaweka vitu ndani yako, maana yake umepata kibali ndani ya macho yake. Ile ile hali ya kupata kibali mbele za macho yake haina maana utakuwa umepata kibali kwa watu wake. Mungu amewekeza vitu na amewekeza kibali, lakini bado kuna watu watakao kukataa. Kuna familia nyingi ambazo zinasumbuliwa na roho hii ya uyatima au roho ya kukataliwa. Wasichana wanakuwa hawaolewi, wakiolewa wanaachika baada ya muda fulani, ikiwa mwanaume anakuwa ni mtu wa kukataliwa, na kila mwanamke kabla ya kuoa au kuolewa, akishaoa wanawake wote wanamkimbia. Unakuta mtu ameishaoa wanawake wengi. Tuna watu wengi humu kanisani, alioa mwanamke wa kwanza Muislamu, akawa si mwanamke wa ngapi, kabila gani, na akaja kufunga na ndoa kanisani, na mwanamke huyu akamkimbia. Ni roho inakunyemelea, ni vitu vinavyozuilia mema yasije kutokana na background yako. Historical background yako is matter. Kwa lazima ni muhimu tuangalie consequences zinazotokana na tabia yako na maisha yako ya nyuma. Watu wengine wanasema alilogwa, hajalogwa, alijiroga mwenyewe. Kuna watu ambao wamejiroga wenyewe kwa tabia na maisha yao, wanavuruga wenyewe, alafu wanaanza kulaumu watu wenyewe. Kwa hiyo vitu vinavyozuia mema yasije ni kwa sababu ya hizo roho za kukosa kibali. Kumbuka kuwa mara nyingi hili jambo limekuwa likihusisha mambo ya maagano katika familia nyingi ambazo zilifanywa na watu waliowatangulia katika ukoo. Labda nimalizie roho na tabia ya kudhalilishana kijinsia au kudhalilishwa kijinsia, kubakwa, kupigwa, kufarakana, kuonewa ni tabia inayotokana na background, historical background, yani historia ya maisha yako ya nyuma. Kuna roho za usagaji na ushoga, ni historical background za uharibifu. Unakuwa wewe ni rude, una rude spirit za upotevu. Yaani wewe ni mtu ambaye hujui, ujitambui kwa nini unashiriki matendo ya usagaji, matendo ya ushoga, ni kwa sababu ya background. Na kuna watu ambao hawakai makanisani, hawaonyeki, wanataka kukaa mbele kuwa viongozi, lakini wao hawajaongozwa na hawajakubali kuongozeka. Kuna roho za utesaji watoto. Ni vitu ambavyo vinasababisha mema ya mtu yasimjilie. Roho ya mitara. Sisi babu zetu huko tunasikia huko nyuma walioa wanawake hata wengine hatuwajui majina, wengine ndio tulizaliwa tukawakuta. Kwa hiyo wamepita wanawake wengi, waliozaa labda ni wawili, wengine wote hawakuzaa. Ni roho za mitara ambazo zimeshikilia maisha yako, zinasababisha mema yasikujilie. Roho za kuoana ndugu, suliama. Yaani mkioana ndugu kwa ndugu ni hatari. Ni roho ambazo zinawatembelea na zinaweza zikaleta uharibifu kwenye maisha yenu. Unakuta kaka amezaa na dada yake, baba amezaa na binti yake, ndugu kwa ndugu mnaoana, mtoto mjomba, mtoto wa shangazi, mnaanza vitu vidogo, mnaanza wadogo. Kwa hiyo hizi ni roho za kusababisha mema yasikujilie. Roho ya Yezebeli inapoingia kanisani inasababisha watu walio na hizo roho yasiwajilie mema. Kuna roho za Ahabu za kumkataa Mungu wa kweli na kuwa na kiburi. Roho na tabia ya kutelekeza familia. Kuna watu wanatelekeza familia zao, wamekimbia, wamekuja Kahama, lakini Mwanza alikuwa na mji, Bukoba alikuwa na mji, Sumbawanga alikuwa na mji, na huko anataka aoe na anasema sijawahi kuoa. Mema hayawezi kukujilia. Roho ya utasa kwa wanawake, roho ya ugumba kwa wanaume. Wanaume ndio wagumba, wanawake ndio watasa.
Lakini ndani ya kanisa la Mungu hakuna mwenye utasa au aliyetasa wala mgumba. Wote lazima wazae, maana ni neno la Mungu. Roho ya wivu, roho ya uvivu. Kuna familia zina watu wavivu. Ndani ya makanisa kuna vijana wavivu, mabinti wavivu. Hawataki kujitegemea, hawataki kufanya chochote, lakini wanahitaji pesa, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kuvaa. Vagabond, yani ni mtu ambaye hajui aanzie wapi. Wewe ni mtu wa kutembea tembea tu, unashinda unazurura vijio vya watu, wanapika chipsi, wanaenda kukaa, unaongea, unakuta watu wako kwenye magenge ya watu wanauza matunda, watu wanatengeneza pesa, wewe umesimama simama, unaanza kuongea habari za mwemezi. Huyo mwemezi kapita gari lake, hata kama sio la kwake. Huyo yani wewe ni mtu wa ajabu sana. Roho ya uvivu ni mbaya. Roho ya kutokujali. Roho ya kutokujali. Kuna watu hawajali. Roho ya kutokujali. Unajiuliza maana yake nini? Maana yake nini? Kwa hiyo mema hayawezi kukujilia kwa sababu kuna roho ambazo zimekuambata. Roho ya uasi ni mbaya mno. Unaasi. Unaasi Mungu, unaasi kanisa, unaasi serikali, unaasi viongozi. Ni roho chafu ambazo zinazuia mema yasikujilie. Kuna roho ya kujichua, punyeto au masturbation. Vijana wengi wameathiriwa na roho hii, kama walivyo wanawake na tabia ya kujichua ambayo ni usagaji, na wale wanaume wanaofanya ushoga. Ni tabia ya aina moja, punyeto, masturbation, kujichua. Ni roho chafu zinazoweza kuzuia maisha yako yasiwe na mema, aya mema yasikujilie. Kuna roho za majini, mahaba zinazooa watu na mtu anafurahia kabisa. Jana yani nilikutana na janaume usiku, yani nililala vizuri. Ulilala vizuri, yani wewe umenajisika kabisa, unahitaji kutakaswa kwa neno la Kristo. Mwisho, kuna roho za uasherati, kutotosheka, uzinzi. Roho, mwanamke ameolewa anaitwa mzinzi, mwanamke mzinzi ameolewa, lakini bado ana wanaume wengine, anafiga mafiga matatu, kidumu, ana kidumu, ana vidumu. Kwetu anaita vidumu, pwani wanaita mafiga matatu. Hizi ni roho zinazoweza kumwambata mtu. Uridhiki na mwanaume mmoja, lazima wanaume wengi, wanawake wengi. Mwanaume mwasherati anakuwa na wanawake wengi. Mwanamke mzinzi anatoka nje ya ndoa yake, atosheki. Roho ya kuacha na kuachika, talaka. Na hapa ndipo pana shida. Karibu vizazi vingi vya Watanzania, wazungu, mwanadamu yeyote, hizi roho zinawaambata sana, kuacha na kuachika. Mungu atusaidie ili mema yaweze kutujilia kwenye maisha yetu, na mambo ambayo yanazuilia mema yasitujilie na maombi yetu yasijibiwe ni hayo ambayo Roho Mtakatifu ameweza kutupatia. Najua kwa sehemu umepokea kila ambacho umekipokea, basi mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho, na najua kuja kufika tarehe 1 utakuwa mtu wa mwingine.